Kwa majina naitwa Bwanku Musa Bwanku, ni afisa tarafa wa tarafa ya Katerero iliyoko Bukoba mkoani Kagera. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ya mapinduzi makubwa sana. Leo kila sekta ukienda ina mabadiliko makubwa sana. Fedha ambazo zinatumwa kwenda vijijini kwenda kutekeleza maendeleo ni kubwa sana. Sisi ambao tunahudumu kwenye tarafa za vijijini tunaona mapinduzi makubwa sana. Ndugu mtangazaji, zamani ilikuwa kwenda vijijini, mimi nina kata zangu vijijini, ukienda kule unakutana na madarasa kama mahoteli. Vitu ambavyo vilikuwepo havipo huko nyuma. Lakini lazima tunakumbuka, wananchi tukumbuke huko tulikotoka mwishoni mwa mwaka ilikuwa ni shida kubwa sana kwa wazazi. Walikuwa wanakamatwa, wanachangishwa michango ili wakajenga madarasa. Lakini leo Rais Samia ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake amejenga madarasa zaidi ya 23,000 nchi nzima. Leo ukienda vijijini, shule za vijijini huko, mimi kata zangu za vijijini ukienda kuna madarasa mengi ya kisasa ambayo zamani tulikuwa tunaiona mijini tu, lakini leo yako kwenye sekta, yako vijijini. Ukienda kwenye sekta ya elimu, leo tukiangalia kwa mfano wanafunzi wa vyuo vikuu, kulikuwa na changamoto kubwa ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia kumefanyika kazi kubwa sana. Leo hii baada ya malalamiko ya muda mrefu ya wanafunzi wa vyuo vikuu kwamba bumu ziongezeke, fedha ya kujikimu ziongezeke, leo Mheshimiwa Rais Samia malalamiko ya zaidi ya miaka 20 ameyatekeleza, na leo wanafunzi wa vyuo vikuu wanapata shilingi 10,000 kila siku kwa ajili ya hela ya kujikimu. Kwenye sekta ya barabara, kila sehemu ukienda kuna miradi mikubwa mikubwa sana inatekelezwa. Haki za kwa mimi niseme miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia imekuwa mapinduzi makubwa. Kila sekta ukienda mambo ni mengi, mambo ni makubwa yanayofanyika. Leo tuzungumze kwa mfano kwenye sekta ya afya. Wote tunajua kulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye sekta za afya. Kulikuwa na tarafa nyingi zilikuwa zina vituo vya afya. Lakini leo ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia kupitia mobilization ya kodi huko chini, tarafa karibia zote sasa hivi zinajenga vituo vya afya. Tarafa zote zinajenga vituo vya afya. Na juzi tumemsikia waziri wa utumishi, zinaenda kutolewa ajira 46,000 kwa ajili sasa ya kwenda kutoa ajira kwa watu wa afya, watu wa elimu na watu wengine. Lakini tunakumbuka huko tulikotoka miaka zaidi ya sita, lazima Watanzania tukumbuke hili jambo. Miaka zaidi ya sita huko tulikotoka kulikuwa hakuna eneo la ajira ambayo hakuna ajira ambazo zilikuwa zinatolewa. Lakini leo miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia, kila taasisi leo TAKUKURU, ukienda su TPA, ukienda su TRA, ukienda su sekta ya walimu, sekta ya afya, kila siku Mheshimiwa Rais anatoa ajira. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia ajira zaidi ya 200,000 zimetolewa kwenye sekta rasmi na sekta kwa. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni makubwa, na mimi niseme tu kwamba sioni mwanasiasa wa kumweza Mheshimiwa Rais Samia hapo tunapoelekea kwenye uchaguzi. Simuoni mwanasiasa ambaye anamweza Mheshimiwa Rais Samia kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Na mimi niwashauri tu wale wenzetu wa upande wa pili, kwa kweli kwa uzito wa Mheshimiwa Rais Samia, kwa mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Samia, sioni kama kuna mtu anaweza kumchallenge Mheshimiwa Rais Samia. Sababu leo utaendaje kuambia wananchi wamchague mtu mwingine zaidi ya Mheshimiwa Rais Samia? Hao wazazi ambao walikuwa wanakamatwa, leo hii Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi, hakuna mtu anachangishwa mchango wa madarasa. Leo wewe utoke huko kagombea urais 2025, eti umchallenge Mheshimiwa Rais Samia, utawezea wapi? Kwa mimi niwashauri wale wenzetu wa upande wa pili, kwa kweli huu uwanja umeinama. Tote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia, kazi aliyoifanya ni kubwa, tumuheshimishe, mwakani kura zote apate kura zote. Na mimi ni washauri watu wale wenzetu wa upinzani, tumwache Mheshimiwa Rais Samia aendelee. Hakuna mwananchi leo atakubali akampigia kura mtu mwingine wakati anaona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya.